Ni siku ya tarehe 8, siku ya Jumapili, ambapo tutakuwa tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo leo ni siku ambayo kupitia Top TV wanawake wana take over vipindi mbalimbali kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Unaona ni wanawake tu tunazungumza mambo ambayo yanatuhusu, changamoto ambazo tunakutana nazo, namna ya kuepukana nazo, lakini ni vitu vipi ambavyo tunakumbushana kama wanawake ili kutambua mwanamke ana nafasi ipi katika jamii, katika nafasi ya uongozi, kwenye nafasi ya uchumi. Umeweza kuwasikia watu wengi sana ambao wamepita, tumezungumza vitu vingi sana, lakini sasa hivi niko na mgeni atatuambia anaitwa nani na anajihusisha na nini. Lengo hasa ni kuzungumza nafasi ya mwanamke katika mazingira ya kawaida ambayo tunaishi, tunakutana nayo. Umeweza kusikia kwenye upande wa sanaa, kwenye upande wa vitabu vya dini, kwenye majadiliano ambayo tulikutana na mabinti, lakini sasa hivi atazungumzia mwanamke kama mwanamke kwenye mazingira yetu ya kawaida, kwenye jamii zetu ambazo tunaishi. Lakini kumbuka watu ambao wanafanya kila kitu kinaenda sawa si wengine bali ni Grace Products Limited, watengenezaji wa bidhaa za asili kutokea nchini Tanzania. Kiofisi wanapatikana Segerea mwisho katika geti la kutokea daladala, wanatazamana. Fika pale kwa ajili ya kupata bidhaa mbalimbali kutoka Grace Products. Lakini sasa hivi wana shampoo yenye ujazo wa mili 50, shampoo ambayo ina conditioner ndani yake, inapatikana kwa gharama nafuu kabisa ya shilingi 300 kwenye maduka yote Tanzania nzima, lakini pia kwenye maduka ya dawa na vipodozi. Karibu sana Top Television.
Asante sana wapendwa watazamaji. Mimi ni yule yule, sijabadilika. Ninaitwa Gladys Chiduo, lakini jina langu almaarufu la kutafutia msosi ninaitwa MC Zipompapompa, gali kubwa 4x4 by 4 by Nginja Nginja.
Kwanza mi nimefurahi kukutana na wewe kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa nini uliamua kusema 4x4 by Nginja Nginja, yani ukaweka nickname ambayo ukaamini ikisikika kila mtu atakuwa anatamani kwa ajili ya kukutana na wewe, kwa ajili ya kuzungumza na wewe?
Asante. Kiukweli ni kwamba mimi sijajipa mwenyewe hiyo nickname.
Aha.
Nakumbuka jina la Zipompapompa nilipewa na marafiki tu
Yeah.
miaka ya 97, wakati hiyo album ya Zipompapompa imetoka, mimi nilikuwa nafanya kazi part time Radio Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nazipenda zile nyimbo. Kwa hiyo nikirudi viwanja vya nyumbani, nikikaa kama kwenye grocery hivi, wanapiga nyimbo zao, nawaambia wekeni Zipompapompa, hawaelewi Zipompa ni nini. Kwa hiyo siku hiyo nikaongea na marehemu Julius Nyaisanga, nikamwambia hebu ninaomba kanda, akatoa kaseti zile akanipa.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyofika kijiweni kwangu nikamwambia siku zote, nikamwambia wekeni Zipompa, hamjui haya kanda hiyo nimewaletea. Wakaweka basi nyimbo zile Zipompa pompa zipompele pa pa pa. Kwa hiyo wakawa wananiita Zipompa kutokana na hiyo kanda.
Yeah.
Lakini 4x4 by 4 alinipa marehemu Mzee Majuto, tulikuwa tunacheza naye comedy DTV miaka hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo akaongezea pale Zipompa pompa 4x4 by 4.
Sawa. Tuko kwenye wiki ya wanawake ambapo kilele ni tarehe 8 siku ya Jumapili ambapo tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani.
Yeah. Yeah.
Tumeongea vitu vingi sana siku ya leo kuhusiana na masuala ya wanawake. Wewe kwa upande wako, kauli mbiu inasema usawa wa kijinsia kwa maendeleo ya sasa na baadaye. Wewe ukiangalia hii kauli mbiu unaweza ukaitafsiri vipi kwanza kabla hatujaanza kwenye engo ya nafasi ya mwanamke?
Kauli mbiu hii naona imesimama vizuri sana, hasa pale kwenye usawa. Usawa ni kweli tunatakiwa tuwe sawa wanawake pamoja na wanaume, lakini mimi kwa imani yangu, mimi huwa napenda sana kufata vitabu vya dini kwamba mwanaume ndio kichwa, si ndio, katika familia.
Yeah. Mhm.
Sisi ni ubavu. Kwa hiyo kina mama mara nyingi nikiangalia kwa mtazamo wangu, kina mama ambao wale wana kipato kikubwa kuliko kina baba, yaani mama anakuwa yuko juu kuliko baba, ni wamama wachache sana ambao wanasimama katika nafasi kama mama, wachache sana.
Yeah.
Lakini wengi ambao wana kipato kikubwa wanakuwa wanadharau, anakuwa yani hamna heshima kwa baba nyumbani. Inafika wakati mpaka dharau, mpaka watoto wanaona, house girl anaona. Hiyo sio nzuri kwa kweli. Nimejaribu kufikiria na nimeongea na kina mama wengi sana. Mimi huwa ni mwalimu wa mahusiano, nimeshaletewa kesi nyingi sana Kina baba wanaleta kesi na kina mama wanaleta kesi kwangu. Lakini moja kwa moja nikaona kwamba wale kina mama ambao wana kipato kikubwa kidogo, yani akirudi nyumbani asimame katika nafasi yake kama mama, avue joho lake la cheo kule kazini, asonge ugali, apike, amfulie mumewe, afanye mahitaji yote ambayo mwanaume anastahili kupewa, hata kama mwanaume hana kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo inampendeza paka Mungu.
Mm.
Mara nyingi utakuta wale wamama wenzangu na mimi ambao wana kipato cha kawaida tu, wengi ni wamama wazuri nyumbani.
Mm.
Ni mama ambaye anapenda familia, ni mama ambaye anajali familia.
Mm. Mm.
Utakuta wamama wengine akitoka asubuhi saa 1 kwa mfano, ameenda kazini, akirudi saa 2 usiku, mambo ya foleni na nini, anakuta mtoto kishalala.
Mm.
Hamwangalii mtoto wake wala kumkagua wala kumsalimia, naye analala. Asubuhi hivyo hivyo. Utakuta wiki nzima anakutana na mtoto wake mara moja.
Mm.
Hiyo inabomoa, haijengi.
Sawa. Tukiangalia kwenye upande wa nafasi ya mwanamke katika jamii, katika mahusiano, katika ndoa pia, kwa sababu ni mwalimu wa mahusiano, umekuwa ni kungwi, unafundisha watu. Je, mwanamke ana nafasi ipi kwenye mahusiano na kwenye ndoa? Kwa sababu tumeona mwanamke ni mtu ambaye kuna changamoto nyingi zinaonekana, wanawake wameonekana wao ndio wanaharibu ndoa. Mwanamke akifanyiwa kitu kidogo anatetereka kwenye ndoa, anachukua maamuzi, labda anaondoka, unakuta watoto wanapata shida. Hem, tuambie hii imekaa vipi kwenye upande hasa wa mwanamke kusimamia nafasi yake kwenye ndoa?
Asante. Mwanamke anatakiwa kwanza kujiamini.
Mm. Mhm.
Pili, mwanamke anatakiwa kuwa na msimamo.
Mm.
Kitu kidogo kisikufanye mambo yakawa makubwa mpaka ukakimbia watoto ukawaacha wanateseka.
Mm.
Hapana. Unajua baba na mama wakishaachana basi hata aje mama mwingine wa aina gani, lakini watoto hawawezi wakapata malezi mazuri kama alivyokuwa mama mzazi.
Mm.
Mimi huwa nawaasa kina mama, msiache ndoa zenu.
Mm.
Simama, mtayamaliza wenyewe ndani. Unakuta baba anaweza akawa mlevi sana, anamkwaza mama.
Mm.
Baba anapenda sana mpira, mama hapendi mpira.
Mm.
Siku hizi sijui kuna makombe ya dunia, sijui kuna mechi gani.
Mm. Mhm.
Mama analala tu mapema, baba anabaki sitting room anaangalia mpira na house girl.
Mm.
Wote wako timu moja. Nategemea nini hapo? Goli likifungwa baba na house girl.
Eh.
No! Unaona?
Eh.
Yaani ndio hivyo. Sasa mimi nawaomba sana kina mama, ndio maana nawasihi wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, huwa nawaambia kwamba anachopenda mume wako na wewe penda.
Mm. Mhm. Penda.
Mumeo kama anapenda mpira na wewe penda mpira.
Mm.
Mumeo kama anapenda chakula fulani na wewe penda kula hicho. Yaani kuwa naye karibu, yani mume mfanye kama rafiki.
Mm.
Usimfanye mume awe kama adui.
Mm.
Utakuta mwingine akikaa anacheka na kelele na watoto, akisikia gari tu, baba huyo, baba, baba, yaani mtafikiri adui karudi.
Mm.
Lakini nawaomba wawe marafiki na waume zao.
Mm.
Unapokuwa na rafiki, unapokuwa katika mahusiano na mume wako mkiwa marafiki, ndoa inadumu.
Mm.
Mtagombana, lakini baadaye nyinyi ni marafiki, mtajisikia mnacheka, amani inakuwepo.
Mm.
Lakini utakuta wasichana wengi anaolewa na mwanaume ambaye hampendi.
Mhm.
Kuna kitu ambacho kakifuata. Wengi wanafata mwanaume mwenye hela, a drive, akae nyumba nzuri, nyumba ambayo inapendeza, anapiga picha zake za kwenye status na nini basi.
Mm. Yeah.
Lakini mapenzi ya ukweli hakuna.
Hakuna. Mm.
Lakini ana wakwake ambaye nje anampenda. Baada ya muda anakuja anakwazana na mume wake, wanafumaniana, ndoa hazidumu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo tunawasihi sana wadada, usikurupuke kuolewa kwa ajili ya kitu.
Mm.
Unaamua unaolewa, lakini unampenda yule mwanaume kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Mm.
Hiyo ndio ndoa ambayo imepangwa na Mungu. Lakini ndoa ambazo zimepangwa na hela sio ndoa.
Kuna mwanamke mwingine anaamini labda kwa sababu umri wangu umekwenda, nimefikisha miaka 35, sijaolewa, ngoja tu yoyote yule atakayetokea mimi nikubali. Ama mzazi amekuwa ni mtu ambaye ameleta ile taswira kwamba mpaka sasa hivi hujaolewa, umeniletea nuksi, watu watanionaje, watanichukuliaje? Kwa hiyo unakuta mwanamke ambaye ni mzazi anakuwa changamoto kwa yule binti kufanya yule binti labda kwenda kuolewa na mtu ambaye bado yeye hajamtarajia.
Hiyo inatokea sana, sisi wazazi tunakosea.
Mm.
Utakuta mzazi baada ya kumpa moyo binti ndio kwanza anamwambia, umuone mwenzio kaolewa, wewe umekaa tu, umuone.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa moyo unauma.
Unaona, unajiangalia, au mimi sio mzuri, au mimi niko hivi, au mimi nina kasoro.
Mm.
Unajua kuna mabinti wengi wanaathirika kisaikolojia kwa ajili ya maneno kama hayo.
Mm.
Sasa utakuta hao kuna wengine ndio anakubali kuolewa na mtu hata wa ovyo, mradi tu atoke pale nyumbani.
Mm. Mhm.
Hiyo nayo sio nzuri, kwa sababu kule kutakuwa hakuna ndoa, kutakuwa ni majanga kila kukicha, amani hakuna.
Mm.
Ndio maana narudi pale pale, mpende mwanaume ambaye anataka kukuoa, mpende, yani mpendane, upendo wa kweli uwepo.
Mm.
Unaona, sio kukurupuka.
Lakini kwenye upande wa ndoa, mwanamke anatakiwa akae kwenye nafasi ipi, afanye majukumu yapi? Kwa sababu tumeona kuna muda mwingine unaona kabisa mwanamke labda mume wake amerudi nyumbani, yeye yuko busy na groups za WhatsApp, yuko busy na Instagram kuangalia fulani ameposti kitu gani cha udaku. Imeonekana kwamba mwanamke kuna baadhi ya vitu yeye mwenyewe hajajitambua ana nafasi ipi kwenye ndoa. Hemu zungumza na wanawake ambao wapo kwenye ndoa, ni wanatakiwa wawe wanawake wa namna gani ili kuhakikisha ndoa zao zinakuwa hazina migogoro?
Hilo neno naliongea karibu kila mara.
Mm.
Mwanamke, hakikisha unasimama kwenye nafasi yako kama mke mwema.
Mm.
Mke mwema wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka.
Kuamka. Mm.
Sio mwanamke unalala mpaka saa 4.
Mm.
Kila kitu, dada mweke baba chai, dada soksi za baba ziko wapi, dada.
Mm.
Hapana.
Mm.
Mwanamke wa kwanza kuamka kuhakikisha kila kitu kiko sawa pale nyumbani, kuanzia usafi, kumwandaa mtoto, kumwandaa mume. Mume anakwenda kazini, kama na wewe ni mfanyakazi pia mnakwenda pamoja, lakini kila kitu pale nyumbani umeacha sawa. Pamoja na kuwa unashirikiana na dada, lakini unahakikisha umesimamia wewe kama mama.
Mm. Yeah.
Unaona, ukiondoka kama wewe ni mfanyakazi sawa, lakini kama wewe sio mfanyakazi, uko pale nyumbani, labda una biashara zako pale nyumbani au unatoka na kadhalika, lakini hakikisha nyumba umeacha iko vizuri na unafuatilia kila wakati nyumbani.
Mm. Mm.
Wamama wengi kwa kweli wanajitahidi kwa hilo. Utakuta hata mama anasafiri hapa paka Kibaha, kishapiga simu mbili, vipi mtoto kala, kavaa nini?
Mm. Yeah. Kweli.
Anapiga simu kwa baba, baba umeondoka nyumbani, tauli zima sijui, paka anafika safari.
Mm.
Tuko tofauti na kina baba. Baba akishapanda tu gari pale Ubungo ndo basi, paka akifika, oya nimefika salama, biashara imeisha, nimefika.
Mm. Ni basi au message tu nimechoka nalala. Mm.
Lakini mke mwema inabidi anafuatilia familia yake, anasimama kama mama.
Mm.
Lakini utakuta wanawake wengine sawa, anafanya majukumu ya nyumbani, lakini kuna vitu ambavyo vinawakwaza kina baba. Ndio maana kina baba wanakimbia nyumba.
Mm.
Mwanamke unaamka asubuhi na dera lako la njano, unapiga kazi zako vizuri pale, kila mtu karizika.
Mhm. Mm.
Baba karizika, kaenda kazini. Sasa umemaliza shughuli zako, si ukakoge?
Mm.
Mwanamke wa kisasa haogi.
Mhm.
Anaangalia sasa tano, kuja nipike mboga yangu ya mchana kabisa, nikimaliza ndo nikaoge.
Mm.
Anapika masotojo yake, akimaliza, ngoja nisonge na ugali kabisa mwenzangu, nikioga nimeoga.
Yeah. Mhm.
Kwa hapa hapo ninanuka, si unajua joto la Dar es Salaam ya.
Yeah, toka usiku.
Anausonga mama vizuri.
Mm.
Akimaliza, oh, njaa inauma.
Kuja kwanza nile.
Ngoja nile ndio nikaoge. Anapiga ugali wake vizuri akiwa kakaa chini pale pale.
Mm.
Kashiba sasa, usingizi na dera la njano.
Ngoja nilale kidogo. Aha.
Saa 10 baba karudi kazini, anakuta nyumba inanuka kwapa.
Mm.
Alivyomuacha ndivyo alivyomkuta. Anakuamsha pale na mguu, oya. Baba umerudi mbio, anakimbilia mswaki. Habari za kazi. Ndio anaingia kuoga, mume anaondoka.
Eh. Mm.
Naenda kucheza pool. Kumbe anakwenda kwa wanaonukia. Watoto wa kike wananukia udi, wamependeza.
Mm.
Sio mwanamke wewe madera tu. Yaani nyumbani mimi nashangaa, mimi sipendi madera mimi kama mimi.
Mhm.
Wewe nyumbani lazima uvae dera. Kwani kuna sheria gani imeandikwa wanawake wa Kitanzania wanavaa madera kila siku tarehe 1 mpaka 31 madera?
Nyumbani. Eh.
Mimi hapana. Vaa gauni yako ya kawaida. Vaa jeans yako, vaa tight, vaa nini, unapendeza.
Mm.
Hata mwanaume akirudi anaona mama unataka kutoka? Hapana mume wangu, niko nyumbani tu.
Mm.
Anakuona uko smart. Lakini wewe ukimaliza dira la njano, lekundu, lekundu la blue, wewe ni madera basi hata shape haionekani vizuri.
Mm.
Yaani mradi madera tu.
Eh.
Unaona, mume anaondoka, anarudi 8 usiku, anakuta ndio ulikoga umevaa lekundu. Anakuchungulia na dera lake lekundu, umelala asubuhi, akirudi jioni lile lile. Yaani hapana, wanawake uchafu nao pia unasaidia kina baba kukimbilia kwa wanaonukia.
Mm. Mm.
Mwanamke unatakiwa kujipamba.
Aha.
Wanawake makeup paka akitoka pale nyumbani yeye hapaki lipstick.
Mm. Mm.
Yaani yuko natural. Mwanamke kupendeza bwana, hata vitabu vya dini vimeandikwa tunukie kwa manukato na nini.
Ah.
Unapendeza vizuri, unampokea mume wako kwa shangwe.
Mm.
Wanawake mabusu hawatoi kwa ume zao siku hizi.
Mm.
Yeye mapenzi yalikuwa kabla ya ndoa.
Ya, ndo walikuwa wanakutana, wanakisi, wanakumbatiana.
Ndio baby. Akishaolewa, oya, chakula kinapoa kule. Hapana.
Eh.
Endelea na yale yale, usibadilike. Mume wako anakula, kaa naye pale pale, muangalie anavyokula, unaweza kumkuna kuna mgongoni kidogo, story.
Mm.
Mnacheka, mnatengeneza urafiki mzuri. Mume anakula, unaoga maji moto baridi mume wangu.
Mm.
Hata watoto wakiona baba na mama wanapendana, nao wanakuwa na amani na wanajenga tabia nao ya upendo.
Mm.
Lakini wakiona kila siku vagi baba na mama, na wao wanakuwa na tabia hizo, kila siku gomvi nini, nyumba inakuwa haina amani.
Mm. Mitandao ya kijamii inaweza vipi kuathiri ndoa na mahusiano?
Kwa kweli,
Mm.
sasa hivi yani kumeingia kama mdudu wanawake.
Mhm.
Akigombana na mtu tayari status nikome sijui nini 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 nini.
Eh.
Utakuta vijembe vinatupwa hapo. Zamani vijembe vilikuwa kwenye kanga.
Mm. Mhm. Anaenda kununua mtu kanga, anaangalia.
Mtu akikuuza na kununulia kanga, ukisoma pale jibu lako umepata. Lakini sasa hivi status zimepamba moto. Utakuta mwanamke kutu akiamka asubuhi tu, mara yuko Insta, mara sijui yuko Facebook, mara yuko wapi, atacheza na simu mpaka saa 6.
Mm.
Baba akaenda kazini kamwacha pale pale, kila kitu kafanya house girl.
Mm. Mm.
Unaona mama yuko na simu, yuko na simu, yuko na simu. Anakuja kunyanyuka pale, labda ameichomeka tu mara moja kwenye chaji, ndo anaenda anaoga, anafanya shughuli zake, akitoka hapo ti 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 ti. Baba akirudi anamkuta mama kalala kwenye kochi na simu.
Mm.
Yaani kwa kweli mimi nashindwa kuelewa. Tunatakiwa tujipange kina mama, muda fulani ni chati, ukataze kuchati. Unaweka kama dakika zako 15, unaingia pale kwenye WhatsApp nini, kwenye magrupu unaacha, unaendelea na majukumu mengine.
Mm.
Lakini sio 24 hours wewe ni kuchati tu. Usiku umelala na mumeo unajifunika shuka gubi gubi, lakini mume anashangaa taa imewaka.
Ni mwanga.
Haipendezi.
Mm.
Haipendezi.
Lakini kuna wale wanawake ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa namna tofauti. Tunaona kabisa wanaposti picha ambazo hazina maadili, wanaposti videos ambazo hazina maadili, ambazo zinaweza zikamletea athari yeye mwenyewe, lakini pia baadaye akumbuke kwamba yeye ni mama, atakuja kuwa na familia, atakuja kuwa na watoto, baadaye watoto wake watakuja kujifunza nini endapo ataona vile vitu ambavyo yeye alikuwa kuna namna ya mitandao ya kijamii. Unazungumziaje swala zima la wanawake kutumia mitandao ya kijamii kwa njia isiyofaa?
Hiyo kwa kweli mimi binafsi kwanza inanisikitisha sana.
Mm.
Utakuta mwanamke akishafanya kitu kama hicho, mimi binafsi nakuwa naona aibu.
Mm.
Unaweza ukawa mtu huyo unamjua au humjui, lakini ukaona mwanamke mwenzako kaposti kitu cha ajabu pale, alafu yeye hajali lolote, hajali kama ana wazazi, hajali kama ana watoto, hajali kama ana ndugu anafuatilia, hajali.
Mm. Mm.
Mimi nashangaa watu wa namna hiyo, siwaelewi kama wanavuta bange au wana akili sawa sawa, sielewi.
Ah.
Lakini huwa nakemea kwa kiasi kikubwa sana. Sipendi binafsi. Yaani kama mtu kaposti, mimi natafuta namba yake na namuingilia inbox, naambia mdogo wangu hiki na hiki na hiki na hiki sio, mbona umeenda hivi?
Mm. Mm.
Na mara nyingi nawafundisha watu wengi sana.
Ah.
Nimeshaongea na wasichana wengi mno kwenye mtandao, hatujuani, lakini najaribu kuwapa mwongozo, kuwaelewesha. Unaona, wengi wananisikia, wengine ndio hivyo bange, unaona.
Mm.
Lakini nawapongeza wale wadada ambao wao wanaposti biashara zao, huyu anauza viatu, huyu ana...
Mm.
Ndio maana ya mtandao wa kijamii, maendeleo.
Kwa hiyo kuna namna ya kutumia mitandao ya kijamii. Lakini kuna wanawake wengine wanaamini sawa, nimeshaingia kwenye ndoa, labda nifanye nini? Labda hapa ngoja niende labda kwa mganga nikamtengeneze mume wangu. Yaani yeye mwenyewe anashindwa kusimama kwenye nafasi yake kwa kuwa yeye mwenyewe ana nguvu. Unajua wanawake tuna nguvu labda ya kuhakikisha ndoa yako inakuwa sawa sawa, mume wako anakuwa hachepuki, labda kuwa na watu wengine. Kutokana na mwanamke kutojua nafasi yako, inapelekea wanawake wengi kuamini kwamba labda nikitumia dawa za kienyeji naweza nikamfanya mume wangu kuwa katika sehemu sahihi, asichepuke, asitoke nje. Kuna ukweli wowote? Wewe ni kungwi ambao unafundisha wanawake.
Kwanza dawa ya mapenzi hakuna, wanaliwa tu hela.
Aha.
Mapenzi Ni kauli yako, service yako. Huwezi ukaenda kumloga mwanaume afu tabia yako nyumbani ni mbaya. Hiyo dawa itafanya kazi?
Hapana.
Unaenda kumloga mwanaume afu kutoka huko unafanya mambo ya ajabu, hakuelewi. Hakuna dawa ya mapenzi. Mapenzi mganga ni wewe mwenyewe. Lakini watu bado wanadanganyana. Ndio maana siku hizi kuna wanaume wengi wamekuwa mazezeta. Wanaume wengi zamani ulimuona mwanamume mkakamavu, siku hizi limekuwa lipole, madawa. Unaona, na madawa yana mwisho, yana expire kama dawa za hospitali. Ndio kitimtim chake sasa ndio kinakuwa kikubwa. Umloge mwanaume afu dawa iishi, ndio utajua kama maharage ni mboga au futari. Naona hakuna dawa ya mapenzi, we mwenyewe tu service yako, kauli yako, mwanaume mwenyewe anafurahi.
Vipi kwa upande wa wanawake ambao labda sasa hivi wamekuwa wanashawishiwa na wanaume kwa wakiingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa wanaingia kwa miemko, labda ghafla tu kamuona mwanaume ana pesa, mwanaume ana gari, mwanaume ana kazi nzuri, anaingia kwenye mahusiano bila kujua. Sasa hivi mareo wamekuwa wengi sana, wamekuwa ni watu ambao wanaume wanapenda wanawake ambao wana kazi. Mwanamke ambaye anamuona anaamka asubuhi anaenda kutafuta kazi, yeye mwanaume anakuwa afanyi kazi. Kwa hiyo kuna namna ambapo anamlagai yule mwanamke mpaka yule mwanamke anaingia kwenye ule mtego. Alafu baadaye mwanamke anaanza kulia, labda ningejua nisingeingia kwenye hii ndoa, labda ningejua nisingeingia kwenye haya mahusiano. Hem, tuweke sawa kwenye hilo swala.
Hiyo nimeona live. Sasa hivi kuna kagonjwa kanaitwa kudanga.
Yeah.
Zamani wadangaji walikuwa wanawake. Sasa hivi wanaume wanadanga, wanaume wanaroga. Akiona mama ana hela anaenda kumroga. Kuna wanaume wengine wanadanga kisasa. Anatengeneza kibubu, unajua kibubu?
Kile cha kutupia hela.
Anatupia hela zake hapo, kikijaa kikiwa kizito anakivunja. Anahesabu hela zake kama ni milioni au milioni 2 anaweka kwenye wallet. Anaenda posta, kituo cha basi. Anatafuta mwanamke aliyovaa shati nyeupe na sketi nyeusi.
Anajua kabisa huyu ametoka ofisini.
Anafanya benki. Atamtongoza, atamchukulia Uber. Watapanda wote, atapeana namba, atamuacha. Kesho yake tena atabia vipi, nikupe lift. Atakwenda tena na kigari pale, atampa lift tukale zile hela zake kama mtaji
ambazo alikuwa anawekeza.
Atamnywesha mama watu, atamlisha chakula vizuri, wataagana. Mwanamke ataona yeye mwanaume si ndio huyu. Vijana gani wanaohonga, vijana wanatuchuna, lakini mimi kijana wangu nimempata yuko vizuri. Mwanamke naye anaingia line, wanaanza mahusiano. Mwanaume anatumia hela yake mpaka inaisha. Ikiisha anaambia baby, kuna cheki yangu ilikuwa itoke leo lakini wamenizingua. Unaweza kunisaidia hapo milioni 5? Cheki kama milioni 42 hivi. Mwanamke ukiangalia ile huduma aliyokupa mwezi mzima, nafsi inakusuta na unachukua mzigo
unampa mume, si ndo huyo?
Unaona? Haya. Siku isiyo na jina, mmeenda kupumzika sehemu, anakuwekea dolome. Unajua dolome?
Tuambie ndo nini?
Madawa. Anakuwekea dolome, unalala, atakuibia viatu, saa, cheni, hereni, simu zote na kila kitu kilichokuwa kwenye pochi yako. Na wakati huo ameshajua namba yako ya siri ya ATM, anajua mwenyewe jinsi ya kuongea na wewe mpaka ukampa simu wako. Ukiamka hapo huna chochote. Unabaki unalia kilio cha mbwa, mdomo juu. Akitoka hapo anafuweka tena kibubu, anatengeneza mtaji, anatafuta mwingine. Yaani hao watu wa design hiyo wamejaa kibao. Tofauti na wale ambao siku hiyo hiyo anakuibia. Wamama wameshakuwa wajanja, wamestuka. Kwanza siku ya kwanza mwanamke anamuita rafiki yake, mnakuwa wawili. Akienda huyu toilet, huyu yupo, unashindwa. Kwa hiyo siku hizi wanakuwa na mtaji wao, wanazichanga, alafu ndo anakuja kukutafuta sasa.
Kuna mwanamke anatutazama sasa hivi labda anatamani kujua ni namna gani anaweza akaepukana na hivi vitu vyote ambavyo tunaviona vinaendelea. Umesema kuna zamani walikuwa wanadanga wanawake, lakini sasa hivi wanaume ndo wamehamia kwenye engo ya udangaji. Lakini kudanga kwao wanadanga kielimu zaidi. Wana mbinu ambayo wanatumia namna ya kumconvince mwanamke na kuhakikisha anaingia kwenye ile target yao, wanapata kile wanachokitaka. Inakuwa sio mapenzi ya kweli. Kuna mwanamke ambaye anakutazama labda Na yeye labda anaingia kwenye mahusiano kwa kukurupuka? Kwa sababu tunaona wengi wakiachwa wanataka kunywa sumu, wengi wanataka kufanya vitu ambavyo si sahihi, wengi wanachanganyikiwa, wengi wanaenda kujiexpose kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu mwanaume. Wengi sana unakuta mtu kaingia kwenye mahusiano mwenyewe, amna mtu ambaye alimshauri, lakini ikitokea mambo yameenda ndivyo sivyo, anakuja kwenye mitandao ya kijamii kwamba ndoa sio nzuri, ndoa haifai, mahusiano sio mazuri, simshauri mtu yote kuingia kwenye ndoa. Una nini cha kusema kwenye swala hilo?
Mimi nawaomba tu kuwa makini. Mwanamke unatakiwa kuwa makini, usikurupuke. Umekutana tu na mtu from nowhere tayari ushaanza mapenzi. Pana. Kuwa makini. Yaani nikikwambia kuwa makini ni kwamba uwe makini kweli kweli.
Yeah.
Sio unakurupuka umeenda baa au unaenda kuchukua mwanaume unaenda kumpata baa au disco au sijui kwenye harusi. Kuwa makini sana. Kama ni bahati yako unaweza kupata mwanaume wa kweli, lakini sasa hivi dunia ilivyoharibika, huwezi kujua kama huyu ni mzuri kwangu au mbaya kwangu.
Au mbaya.
Ni kuwa tu makini sana.
Aha.
Naona. Hakikisha unapompata yule mwanaume faster, umjue kwanza. So unakurupuka kwanza kumpenda, mchunguze kwanza. Huyu katoka familia gani? Kwao wapi? Ndugu zake kina nani? Maana lolote likitokea ujue pa kumtafuta.
Kwa kuanzia.
Sio mwanaume mnakutana hotelini tu hujui kwao, unamjua kwa namba ya simu tu. Sasa simu kama ipatikani utampata wapi?
Huna pa kukimbilia. Lakini kuna wale mabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa, wapo kwenye mahusiano, lakini binti kashajiachia kila kitu. Yaani yeye ameshaenda kupika, ameshaenda kufua, ameshaenda kutambulishwa. Yaani kutambulishwa kwenyewe kiasi kwamba kwa marafiki, huyu ndo maiwi wenyewe tunasema vitu kibao. Unamwambia nini? Alafu baadaye akija kuachwa anakuwa chizi. Lakini kwenye mahusiano tu ambayo mahusiano ya wiki mbili, ameshaenda kwa yule kijana, kashafua, kashadeki, kashapika, sometimes kashabeba nguo zake, kashamia, kashakaa mwezi mzima.
Familia inajua.
Haijui kwa kuibaiba, kwa sababu ashakwambia kwamba wewe ndo mke wangu, wewe ndo mpenzi wangu, hakuna kama wewe, kashakwambia kila aina ya maneno.
Na wadada namna hiyo, hata ukiwaambia, ukiwapa ushauri wanakuona wewe mjinga. Keshapenda sasa, keshajipeleka, utafanya nini? Kama mzazi utafanya nini? Ndio maana nawaambia wawe makini tu. Dunia imeharibika. Hakikisha unakaa na mwanaume kwa akili. Tumia sana akili kumpeleleza, kumchunguza, sio unakurupuka. Mimi mwenyewe nina mtu namfahamu, tena ndugu yangu. Akimpenda mwanamke tu anaenda uhamiaji, anachukua fomu za passport. Anaenda kumtongoza na bwana, mimi nataka tuondoke wote bwana. Ushafika USA wewe. Ngoja nikujazie jina lako nani? Kesho niletee photocopy ya kitambulisho chako cha nani uraia na nani barua ya serikali za mtaa, nikutengenezee passport twende zetu. Msichana akishasikia anaenda zake, afu yule bwana anamuonyesha passport yake ilivyogongwa gongwa, anajua tutaondoka.
Yake.
Basi atachukua vile vitu na ataenda naye kufanya naye mapenzi. Afu ndio akishafanya mapenzi tu anachana chana, anaenda kutongoza mwingine.
Anaenda kuchukua fomu nyingine tena.
Fomu nyingine.
Kwa hiyo tunaona kuna changamoto nyingi sana katika jamii. Kwa hiyo kuelekea tuko kwenye hii wiki ya wanawake, lazima tuzungumze na wanawake watambue changamoto zipi ambazo zimetuzunguka na namna ya kukabiliana navyo. Tumesikia vitu vingi sana umetuambia, lakini hasa mwanamke kuwa makini katika maamuzi ambayo unataka kuyachukua. Labda unataka kuingia kwenye ndoa, hakikisha unakuwa makini kwenye mahusiano, hakikisha wewe mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, je, anafaa? Mnaongea lugha moja? Kwa sababu kuna mwingine anaweza akaenda kwenye mahusiano, kumbe vitu ambavyo anazungumza yeye na yule mtu tofauti. Mwisho wa siku kunakuwa hakuna maelewano katika ndoa na katika mahusiano pia. Tuko kwenye hii wiki ya wanawake. Sana sana wale wanawake ambao nataka nizungumzie ambao wamepata nafasi nzuri za kazi. Unakuta mama anafanya kazi nzuri kuliko baba, anajishughulisha pia, lakini kwa sababu yeye ni mwanamke, basi aamini kwenye kufanya kitu chochote nyumbani. Kama tulivyoongea, kila kitu yeye ni dada, kila kitu ni house girl. Unamwambia nini mwanamke ambaye pia yuko nyumbani, ameolewa, anasubiri kila kitu aletewe na mume wake, yeye hataki kujishughulisha na kitu chochote kile? Tumeona wewe ni MC, lakini unazungumza masuala ya wanawake, ni ujasiriamali pia huo. Kuna yule mwanamke ambaye anaamini mimi mume wangu akinipa hela inatosha, bila kujua baadaye hali itakuwa vipi. Je, unaweza kuongoza familia kama mwanamke?
Lakini kuna mwanamke huyo ambaye hafanyi kazi, golikipa, anasubiri kila kitu kupewa na mwanaume, unamshauri nini tukiwa tunamalizia?
Ya, yule golikipa anamshauri kwamba ajichanganye na kina mama wenzake. Sasa hivi mitaani kuna magrupu mengi tu ya kina mama. Pale mnafundishwa ujasiriamali, mnafundishwa sijui vikoba na mambo mengi. Kwa hiyo unapojichanganya na watu unatanua upeo wako. Unatanua upeo wako na unajifunza kitu, na wewe unakuwa unatafuta cha kwako. Pesa ya kupewa kila siku sio nzuri. Leo zipo, kesho hakuna. Lakini kama una mtaji wako, una akiba yako, unaendelea kuendesha maisha hata kama mume hela ikikata. Kwa hiyo nawashauri tu kina mama kujichanganya na wamama wengine kwenye magrupu mtaani, lazima yatakuwepo. Na nawasihi kina mama upendo. Kina mama hatupendani. Kina mama hatupendani hata sijui kwa nini. Unaweza ukawa na rafiki yako mpenzi, mnaongea, mnapendana, lakini ni unafiki mtupu. Urafiki ulikuwa wa mama wa zamani.
Yeah.
Wamama wa zamani walikuwa wanapendana. Mimi nilikuwa kuna mtu namuita mama mdogo, nimekuwa namjua ni mamangu mdogo wa damu, kumbe ni rafiki wa mama wa utoto. Jinsi walivyokuwa wanapendana. Lakini sasa hivi unaweza ukawa na rafiki yako mnapendana, akitoka anaenda kukusema vibaya. Mkigombana kidogo tu anaenda kutoa siri zako za ndani kwa marafiki, anaweza akamwambia hata mume wako, mke wako hivi na hivi na hivi na hivi.
Zote.
Ndio marafiki wa mama wa siku hizi. Hamna upendo wa kweli. Tupendane, tuheshimiane. Mwenzio anacho, msaidiane. Hana, msaidiane. Utakuta wewe una uwezo mkubwa lakini rafiki yako hana kitu. Mpe support na yeye angalau afikie kama ile level yako kidogo. Lakini sio unamcheka, unamnyanyapaa, unaenda kumsema vibaya, kalala na njaa jana. Hapana, tupendane. Wamama tupendane 2020. 2020 tupendane. Tusinyanyapaane. Wote tuwe letu hili moja.
Moja.
Kina mama ni jeshi kubwa. Tupendane, tuheshimiane kwenye shida na kwenye raha. Sio kila mtu anamlingia mwenzie, anajiona yeye ndio babu kubwa. Hapana, wote ni tupendane.
Kitu kimoja. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimesahau kwenye mazingira yetu ambayo tunaishi ya kawaida ya kila siku, kuna hili swali limekuwa na changamoto kubwa sana. Wanaume wengine wanalalamika kwamba mke wangu nimemuoa lakini kila kukicha shughuli mtaani. Yaani kila kukicha, yani yeye ni mtu kijora, umwambie kijora cha rangi ya pinki, umesema nyekundu, njano, hanacho.
Kijora.
Kuanzia Jumatatu atakwambia enda kufagia uwanja, Jumanne atakwambia enda kuchambua mchele, Jumatano atakwambia enda kukutana kikao cha mwisho. Yaani anakuwa na listi ya shughuli mtaani. Kiasi kwamba hata baba anaporudi nyumbani unaambiwa labda hayupo, ameenda kwenye shughuli. Akirudi ni usiku saa 6 saa 7. Kigoma kikipita yupo nacho. Kama alikuwa anapika anaacha kupika anaendeleza. Huyo mwanamke unamshauri nini? Kwa sababu naona changamoto kubwa iko hapo hasa.
Ya, wababa wengi wanalalamika, hata mimi nimewahi kusikia. Sasa wanawake hao wanaopenda shughuli ndio wanaletewa wake wenza. Uendelea na mambo yako ya vijola huku mumeo anaoa. Akioa unaenda kwa mganga. Unalia, kumbe wewe mwenyewe ndo mchawi, umejiloga paka mume wako katafuta mwanamke mwingine.
Yeah.
Hebu tulia na mumeo. Tulia kwenye ndoa yako. Shughuli ukatazwe, lakini at least siku moja moja, sio daily. Siku moja moja unajichanganya na wenzio, lakini chunga ndoa yako, heshimu ndoa yako. Mungu akubariki sana.
Sawa. Tuko live kupitia Top Television lakini kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited na hizi ni special gift kutoka kwa Dr. Elizabeth Kilili, ambapo siku ya leo akiwa kama mkurugenzi wa Grace Products, akiwa mkurugenzi wa Top Television, akiwa malkia wa nguvu, akiwa mwanamke ambaye ana uthubutu na wengi tunamtazama kuelekea wiki siku hii ya wanawake kama ni mwanamke ambaye amethubutu. Hii ni special gift ambapo leo ametamani kila mwanamke ambaye anakuja kuzungumza hapa apewe special gift kutoka Grace Products Limited, ambapo hii ni zoazoa ya meno, dawa bora kabisa ya asili kutoka Grace Products Limited. Kuna wanawake wengine kama ulivyotoa mfano, labda yeye kupiga kwake mswaki ni mtihani.
Kwa hiyo tunawashauri kuelekea hii, tuko kwenye wiki ya wanawake, lazima mwanamke ujitambue, ujue nafasi ipi. Mwanamke lazima unatakiwa upendeze, sio kukicha umekaa na nguo ile moja, unatakiwa uoge, usafishe kinywa chako, lakini pia unatakiwa utumie bidhaa za nyumbani za mwanamke ambaye amethubutu. Kwa hiyo ni special gift kutoka Grace Products kwa Dr.
Oh, thank you.
Elizabeth Kilili. Natumai sasa hivi anaangalia kipindi. Unaweza ukatuambia umepata bidhaa, una nini cha kuongea kwa mkurugenzi Dr. Elizabeth Kilili?
Dr. Elizabeth ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Nampongeza sana mpaka hatua hiyo iliyofikia. Zoa zoa meno hii nilikuwa sijaiona.
Aha.
Hii zoa zoa natumia. Hii natumia, hii pia nilikuwa bado. Na kila siku kuna mambo mapya. Mungu ambariki sana Malkia wa Nguvu Dr. Elizabeth. Namtakia kila la heri yeye na familia kwa ujumla. Barikiwe sana.
Aha, sawa. Kuelekea siku hii ya wanawake, tukawa tunamalizia tena, tumeongea vitu vingi sana. Mimi natamani bado uendelee kuongea na wanawake kuhusiana na wao kujitambua, kutambua nafasi zao, kutambua kina nani, neno lolote ambalo unaweza ukawaambia. Hapa sasa hivi kuna simu ya mkurugenzi inaingia, na mimi nitakuwa naangalia kipindi. Ningependa ngoja nipokee tumsikie anasemaje, kwa sababu anajua tuko kwenye kipindi. Halo? Halo?
Mpe Mariamu hiyo simu bwana, tutamke neno moja hapo.
Aya, tuko live kwenye kipindi.
Najua mpe simu.
Ehe, aya. Anahitaji kuongea na wewe.
Yes, mkurugenzi.
Nataka tuongee na Mariamu neno hapo.
Ehe, nakusikia. Naona simu inakata, sijui. Sawa. Tuko live kupitia Top TV, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kuelekea siku ya mwanamke duniani, tunataka wanawake waweze kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na masuala ya wanawake. Twende break fupi, alafu tukirudi kuna kitu nataka tuongee. Kwa hiyo twende break fupi, alafu tukirudi nitakwambia tunazungumza kuhusiana na nini. Kwa hiyo runinga hii kutazama Top TV.